Ahla, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Said, kif halak?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mzima? Naam.
Nimefurahi sana kukuona Sheikh wangu.
Mimi marudufu.
Shekhe, nina swali muhimu ambalo nataka kukuuliza.
Naam.
Je, ni tofauti
Kwanza kabisa namuomba Allah mtukufu aniwafikishe niweze kujibu jibu la sawa kama anavyotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Je, shekhe, ni tofauti gani ambao wale watu wanaoasi na wadhaifu?
Tofauti yao ni elimu, kutojua na kujua. Allah mtukufu anasema katika Qur'ani, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, watakuwa sawa wale ambao wanaojua na wale wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanalizingatia hilo na wanalikumbuka wale ambao ni wenye akili. Kwa hivyo ni elimu, wale ambao wanaojua na utakuta ni watiifu wa kumtii Allah, wanafata amri zake na wanakatazika kwa makatazo yake. Ama wale ambao wamejikubalia wao wenyewe kutopata elimu wakawa katika safu ya wajinga, basi utakuta kuasi kwao ni sawa, kutii bila nia ya utiifu ni sawa. Kwa hivyo kitu ambacho kilichokuwa tofauti baina ya watiifu na wasiokuwa watiifu au waasi ni kutafuta ilmu. Ndio maana Allah mtukufu katika Qur'ani alipoanza kuiteremsha Qur'ani yake akasema, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akiambia umma mzima, iqra, soma, kwa sababu baada ya kusoma utamjua Allah, utajua amri zake, utajua makatazo yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, anasema sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, hakika kutafuta elimu ni faridha, ni faradhi kwa kila muislamu mwanaume na kila muislamu mwanamke. Labda umezingatia kuanzia leo, twende tukasome. Mimi na kipenzi changu Sheikh Said Al Hadi tunasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.